Saizi ulimwengu wa roho, wale wanaoabudu mizimu ndio muda wa kwenda kuiabudu, kuambia babu, bibi, nimekuja, naomba ufanye moja mbili tatu. Kama nataka pombe ya kimpumu ataweka pale, alafu anamwambia naomba tunywe wote. Anachukua anakunywa, anatua, anasema na wewe chukua unywe, na anakunywa japo hauoni, anaamini unakunywa. Dakika hizo kuna kitu anakitafuta. Akishamaliza, wengine anaenda kwa mganga, kaorodheshe mahitaji yako yote, anasema uyaweke, ukakae kwenye kaburi uyasome, unasoma hitaji moja kwamba naomba mnifanyie hivi, naomba mni, wanatina wanafanya vile, na ukishamaliza ulete sadaka, ulete sadaka ya aina hii. Hapo ndipo sasa ukiwa na kuku weupe wanatembea hujawahi kuona, ukiwa na jogoo mweusi ti ndipo wanatembea hujawahi kuona. Ukifikiri mimi mwongo, nenda saizi kwenye soko pale juu lile la kuku, utaona watu wanavyouliza kuku. Ah, mimi nataka kuku mweusi kabisa. Ah, huyu anaka weupe, hapana, huyu nataka mweusi. Sasa muda huu, kuna kipindi niliwahi fanya biashara ya kuku Mwanza hapa hapa, niliwahi fanya. Utakuta mnasema nataka kuku ambaye hajachanganya, kama mweupe pe, kama kijivu kijivu kweli, kama mweusi kweli. Sasa muda huu ndo sasa kuku zinatembea, maana ndipo wanaenda kukata vidole vya kuku, wanachanganya na dawa. Yale makuku vishingo yale ndio yanatembea muda huu. Na ndio maana kaenda kwa mganga, likuku lolote ukichukua kwa mganga la kishingo yanazaliana sana, lakini mara nyingi ni makuku ya maagano yaliyo mengi. Unakuta ni kishingo. Kwa maana usikaokota tu kuku njiani eti kwa sababu umeona kishingo. Nimeona kishingo hana mwenye. Wengine wanasema kalitelekeze tu. Nimeona. Sikilizaga na ndani kunasema nini? Unaweza ukokota, kumbe umeokota unafuga mdudu ndani. Tulikuwa tunaongea na mtumishi mmoja na aliniambia, anasema mtu mmoja aliokota kuku, anakuta pana chungu na hapa kaokota. Sasa bila kusikia ndani akafuga yakawa mengi sana, lakini matatizo aliyokuwa anakutana nayo hayaelezeki. Unavuka hili, unakumbana na hili, unavuka, uelewi, kumbe umefuga kishingo unaye pale ambaye mtu alitambikia akaweka. Muda huu ninaoongea na kuhubiri, ndipo tutaona kwenye njia panda watu wameoga sana. Ndio tutaona watu unapiga njia panda, mtu alikuwa amevua nguo siku ya manane, alikuwa anaoga pale, maana watu wakanyage, aachane na mikosi ya mwaka uliopita, anatafuta baraka kwa mganga. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba baraka yetu iko kwa Mungu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sisi tutabarikiwa na Mungu aliye hai, huyo ndiye atakayetubariki. Mimi sijaona mtu aliyemtegemea Mungu 100%, macho yake, mawazo yake, kuishi kwake, kila kitu chake amekiweka kwa Mungu akabakia kama alivyo. Kuna namna Mungu atambariki. Kama tumemaliza mwaka, tutauanza kwa kishindo, tutaumaliza tena kwa kishindo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka wowote unapouingia uwe na vitu vya kutangaza kwenye huo mwaka. Leo nitakufundisha na nitataka tutangaze hapa. Wangapi wako tayari tutangaze pamoja mwaka utakavyokuwa? Kwa sababu nisikilize, tusipotangaza watatutangazia. Sasa nani atakaa kimya wamtangazie? Leo tunatangaza mwaka. Hebu sema tutatangaza mwaka. Leo nitatangaza ninavyotakiwa kuwa. Na hiyo ndiyo siri ya ufalme. Hebu sema amina. Hebu nisomee Isaya 61 mstari wa 2. Alafu utaniandalia na Yoeli 2 mstari wa 35. Kujua nguvu ya mwaka mpya kwa mtu wa Mungu aliyeokoka. Kuijua nguvu ya mwaka mpya. Kadiri utakavyouanza mwaka utakuwa mzuri kwako, itategemea na uanzaji.
Isaya 61 mstari wa 2.
Ehe.
Maandiko yanazungumza kutangaza mwaka wa Bwana.
Ehe. Kutangaza mwaka wa Bwana. Hebu wote tuseme kutangaza mwaka wa Bwana. Hebu sema natangaza kutoka rohoni mwangu katika jina la Yesu ya kwamba usumbufu wote na vita yote na wabaya wote waliokuwa wanapigana na mimi katika mwaka wa 2023, natangaza mwaka huu Ya kwamba utakuwa mwaka wa Bwana juu ya maisha yangu, na utangaza mwenyewe kutoka kwenye roho yangu na kwenye mwili wangu ya kwamba huu ni mwaka wa Bwana katika maisha yangu katika jina la Yesu. Na chochote kilichokuwa kimesimama natangaza kitembee katika jina la Yesu. Hebu sema kutangaza mwaka wa Bwana. Hebu tamka tena maneno hayo kwa sauti. Hebu sema ninatangaza mwaka wa fedha, ninatangaza mwaka wa mazao kwangu, ninatangaza mwaka wa maisha mazuri. Mwaka wowote wa Bwana kwenye maisha yako hauwezi ukawa mbaya. Mwaka wowote wa shetani kwenye maisha yako ndio unakuwa mbaya. Kwa hiyo.